Karibu Tuzo Online.
Ni mechi nyingine kwa kocha Pablo Franco ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League baada ya ushindi dhidi ya Ruvu Shooting kwenye mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Pablo atakuwa na kibarua kingine tena ya kucheza na Geita Gold, mchezo unaotarajiwa kuwa mkali kweli kweli. Tunakuletea hapa kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo, Simba dhidi ya Geita Gold, mchezo unaoanza majira ya saa 1 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabla sijakuletea kikosi hicho, nianze na kauli ya kocha msaidizi wa klabu hiyo Selemani Matola kuhusu maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Yeye anasema kutakuwa na baadhi ya mabadiliko ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kufurahisha wachezaji wote wakiwa vizuri kabisa kwenye kikosi hicho cha klabu ya Simba ili kila mtu aweze kupata nafasi. Nikimnukuu kile ambacho amekiongea Matola, anasema hivi: tuna mechi mbili kubwa mfululizo ya marudiano dhidi ya Red Arrows na Yanga kwenye ligi, hivyo kuelekea mchezo huu dhidi ya Geita Gold tutegemee mabadiliko kwenye kikosi, baadhi ya nyota wakitarajiwa kupumzika katika kikosi hicho cha Simba. Matola anasema kitu kizuri, wachezaji wote wapo kambini na wao ndio wataamua nani acheze, huku maandalizi yakiwa yamekamilika kwa ajili ya mchezo huo. Na tukaangalie mifumo ambayo anaitumia Pablo. Mpaka hivi sasa bado hajabadilisha mfumo ambao Simba wamekuwa wakiutumia, yani 4-2-3-1, mabeki wanne, viungo wa ukabaji double pivot wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji wa mwisho akiwa peke yake kule mbele. Ila amekuwa na mbinu mbili wakati anacheza. Pindi anapoamua kushambulia amekuwa anaenda kwa mifumo miwili tofauti. Kwanza ni mfumo wa kutumia mipira mirefu ambapo anakuacha ucheze mpira, unapofika kwake anaamua kuwatanua mawing na kupiga mipira mirefu. Lakini pia amekuwa akitumia mpira wa pasi fupi fupi, huku kuna muda akiwa anavunja baadhi ya winga na kuingia katikati kwa ajili ya kuhakikisha mipira wanaipenyeza eneo la katikati. Sasa tukatazame mfumo wa leo, anaingiaje na kina nani wanaopata nafasi kwenye kikosi cha Pablo Franco, huku mchezo dhidi ya Red Arrows kwa kiasi kikubwa akiwa amefanya mabadiliko mengi kweli kweli. Golini Tanzania 1 Aishi Salum Manula amekuwa muhimili mkubwa katika kikosi cha Simba na siku zote yeye ndiye anayeanza, hata yakifanyika mabadiliko kote, lakini kwake bado amekuwa ngangari kweli kweli, akiwaacha kwenye bench Beno Kakolanya na Jeremia Kisubi wakisubiri labda apate majeraha ndio wanaweza kuingia kwenye kikosi ama kwenye lineup ya kikosi cha kwanza. Mbavu ya kulia baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita wa kombe la shirikisho, Shomari Kapombe anaingia kwenye kikosi cha Simba akipishana na Israel Patrick Mwenda. Kumbuke wachezaji wa Simba wanapewa mapumziko pumziko ili kuhakikisha kunakuwa kuna rotation nzuri kwa ajili ya michezo inayofuata. Katikati hapa ni Onyango pamoja na Enoch Inonga ambaye aliingia kwenye kikosi kilichopita akitokea sabu baada ya Pascal Wawa kucheza kipindi kimoja tu na kisha kurudi kwenye benchi kipindi cha pili. Zimbwe JR, team captain huyu, yeye anaendelea kula mbavu ya kushoto kuhakikisha klabu ya Simba inafanya vizuri kwenye mchezo wa hii leo, huku viungo wa ukabaji Jonas Gerard Mkude amerudi kwenye form kweli kweli katika eneo la katikati. Kwenye mechi iliyopita alicheza na Sadio Kanouté, lakini kwa kuwa Selemani Matola anataka kuwapumzisha baadhi ya wachezaji, hapa anaweza kuingia Tadeo Lwanga na Mzamiru Yassin ama Erasto Nyoni kuhakikisha eneo hili linakuwa salama kwenye kikosi cha Simba, huku viungo wa ushambuliaji watatu hawa, playmaker kama kawaida ni Rally Bwalya Maestro. Amekuwa anapiga pasi nyororo, hana tabu huyu, yeye anakugusia tu mpira ukiomba kama hataki vile, lakini mpira unakuja kama ulivyouomba. Huku Hassan Dilunga na Bernard Morrison wametumika sana kwenye kikosi cha kwanza cha club ya Simba, na kwenye mchezo uliopita Kibu Dennis hakupata nafasi kwa sababu yeye kwenye kombe la shirikisho hawezi kucheza, labda kuanzia hatua ya makundi kama Simba itafanikiwa kufika huko. Hivyo eneo la Bernard Morrison ama Hassan Dilunga, mmoja wao anaweza kumpisha Kibu Dennis, na mwingine akisubiri mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows ambao utachezwa Disemba 5 mwaka huu, Simba ikiwa ugenini. Eneo la mwisho ni Meddie Kagere, ball striker, amekuwa kwenye kiwango bora sana, anafunga tu na kazi yake ni kufunga, japo Chris Kope Mutshimba Mugalu naye amerejea kwa hivi sasa akiwa ameanza kufanya mazoezi mepesi na klabu yake hiyo ya Simba. Captain John Bocco yeye bado hajawa kwenye kiwango kizuri sana, hivyo Meddie Kagere kwa sasa ni kama amejimilikisha hivi namba katika kikosi cha kwanza. Hii leo Simba dhidi ya Geita Gold ni mchezo mgumu kweli kweli. Geita Gold wao wakiwa wamekwisha mfukuza kocha wao mapema tu baada ya kuona hawafanyi vizuri, wakaona usitutanie wewe, sisi tunataka kushindana, wewe unatuletea za kuleta. Wakaamua kumfungasha vilago na kumwacha kocha ambaye wamepanda naye ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Kwenye mchezo wa hii leo wakiwa na kikosi cha wachezaji ambao bado ni wazoefu sana na ligi kuu, kina George Mpole, Juma Mahadhi, wote hawa wamekuwa wakicheza misimu kadhaa kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya timu zao kushuka na wengine kukosa namba kwenye vikosi vya timu zao zingine, wameamua kwenda katika kikosi cha Geita Gold. Ni mechi nzuri, lakini tutarajie lolote lile linaweza kutokea. Wewe unaweza kutuandikia utabiri wako, Simba na Geita Gold, nani anaibuka na ushindi kwenye mechi ya hii leo? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.